Ongoza Mkristo. Pasipo neno, even you cannot be able to survive in this life. That's why it is good to read the word and to love to hear the word. Unajua siku za mwisho maandiko inasema ya kwamba watu wanatamani kusikia mambo ya upotevu, hawatakuwa na ile moyo wa kupenda kusikia neno. Na ukiangalia watu wengi ni kwa sababu tuko nyakati zile ni za mwisho. Watu wengi wamejitenga na Mungu, wamejitenga na imani. Hakuna mtu anataka kujihusisha na mambo ya Mungu. Hakuna mtu anataka kujihusisha na neno la Bwana. Ni kwa sababu neno la Mungu lazima likatimia. Na usiweze kujiuliza kwa nini watu wengi wamepotea mpaka kanisani, watu wengi wamemkataa Bwana. Ni kwa sababu tuko nyakati zile ambazo Yesu alisema upendo wa watu wengi utaweza kupoa. Upendo wa kupenda kanisa, upendo wa kupenda Mungu umekwisha poa katika mioyoni mwa watu wengi. So ni Mungu atusaidie sisi wenyewe upendo usiweze kuondoka ndani mwetu. Na siku ya leo nataka kuzungumzia habari za the faith of God, imani ya Mungu. Ni kwa sababu that is the faith every one of us must desire to have in his life. Ni kwa sababu there is human faith, the faith of men and the faith of God. The faith of men ni imani ambayo inataka ione ndiyo iamini. Hiyo ndiyo imani ya wanadamu. Lakini neno la Mungu linasema imani ni maana ya mambo yasiyoonekana, ni maana ya mambo yanayotarajiwa, the unseen things, that is the faith, the faith of God. Inaamini before ione. But the faith of people ni ile ilikuwa na Thomas. Thomas wakati aliposikia ripoti ya kwamba Yesu Kristo ameweza kufufuka na amewatokea wanafunzi, maandiko inasema Thomas akasema, kabla sijamuona na niguze mahali misumari ilipitia, I cannot believe ya kwamba Jesus anaweza kufufuka. Inakuonyesha nini? Inamaanisha hata wakati Thomas walitembea na Yesu miaka hiyo tatu, Thomas hakuweza kuwa na imani ya Mungu na hakuweza kumwamini Yesu. Ni kwa sababu amesikia Yesu akisema ya kwamba tunaenda Yerusalemu, mambo yote yaliyotabiriwa yatatimia, mwana wa Adamu atasulubiwa, atakufa, siku ya tatu atafufuka. Sasa Jesus amekufa, amefufuka, amewatokea wanafunzi. Peter ameenda kaburini, ameona ni kweli Jesus is not there, na malaika amemtokea akamwambia, unatafuta walio hai kwa nini kwa waliokufa? Akaamini ya kwamba Jesus is risen. So wakati Thomas alipokuja katika kikundi cha wanafunzi, wakamwambia ni kweli maneno ya Yesu yametimia, amekwisha kufufuka. Akasema ya kwamba siwezi kusadiki Yesu amefufuka. So alipokuwa anasema hivyo, Jesus akatokea akamwambia Thomas, kuja uniguze mahali ilidungwa misumari, kwa sababu umesema hawezi amini mpaka uguze. Lakini Yesu anamalizia na kumwambia Thomas, sikia, kubarikiwa ni yule anaamini before aone. That's why nimesema Thomas alikuwa anaishi na imani ya binadamu, imani ambayo lazima ione ndiyo iweze kuamini. But now the faith of God, maandiko inasema namna gani? Kwa imani ya Mungu. Imani ya Mungu inasema ya kwamba ukiangalia Romans chapter 4 verse 17, God gives life to the dead and calls those things which do not exist as though Atusaidie. Unapata kuona ya kwamba imani ya Mungu according to the scripture ni ile maandiko inasema inaitaga vitu ambazo haziko kana kwamba zimekwisha kuwepo. Na uangalie katika uumbaji wa Mungu, wakati Mungu alikuwa anaumba dunia pale mwanzo, maandiko inasema ya kwamba Mungu mwenyewe alikuwa anatamka na inatokea. Kwa hivyo hakuna mahali Mungu alikuwa ameona bahari akasema nataka niumbe bahari kama ile niliona mahali fulani. Hakuna mahali Mungu aliona mlima akasema nataka niumbe mlima kama ule niliona mahali fulani. Alikuwa anaona ya kwamba inastahili kuwa na milima, anasema na kuwepo na milima. Anaona kunastahili kuwa na bahari, anasema wacha kuwe na bahari. Anaona kunastahili kuwe na ng'ombe ndio watu wapate maziwa, anasema na kuwepo na ng'ombe. So vitu zote isipokuwa binadamu. Binadamu ni kuumbwa aliumbwa, lakini vitu zingine Bwana aliweza kuzitamka na maneno na zinatokea. So mimi ya kwamba tutakapopokea imani ambayo ni ya Mungu aliyokuwa nayo wakati alikuwa anaumba, anatamka vitu zinakuwepo, tutaweza sisi wenyewe kukomandi mambo ambayo tunataka yawe na yakaweza kupatikana. Maana maandiko inasema kwenye kitabu cha Job 22 verse 28 ya kwamba you shall declare a thing and it shall be established for you. Bwana apewe sifa. Utaweza kudeclare a thing na itaweza kutokea. So ni ombi langu mimi na wewe ya kwamba tutaweza kupokea hii imani ya Mungu ambayo maandiko inasema inaita vitu ambazo haziko kana kwamba zimekuwepo. Na Jesus mwenyewe alikuwa anaoperate na hii faith ya Mungu, kwa sababu angalia, wakati alipofuata na watu siku tatu hawajakula chochote, maandiko inasema akaambia wanafunzi wake ya kwamba watu hao wamenifuata siku mingi hawajakula chochote, wapeni chakula wakaweze kula. Maandiko inasema wanafunzi wakamuuliza, tutapata wapi chakula ya kulisha watu kama hawa, watu wengi namna hii, tutapata wapi hata fedha za kuwanunulia chakula? Maandiko inasema Yesu akawaambia, ketiseni watu wakule. Hebu angalia, Jesus hakuna mahali ameona chakula, na ni kweli kwa macho ya binadamu hakuna chakula inaweza kutosha watu 5,000 ikiwa hata wanawake hawajahesabiwa, wazee peke yake wamehesabiwa, watoto na wanawake hawajahesabiwa. So hakuna mahali chakula kingeweza kupatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahala pale Jesus anatumia imani ya Mungu, imani ambayo inaamini before ione, kwa sababu wanafunzi wanaangalia na macho, wanamwambia Yesu, hakuwezekani watu hao wakapata chakula kiasi hiyo wakaweza kushiba hapa jangwani. Bali Jesus anawaambia waketiseni, ni kwa sababu wanajua imani hii inaita vitu ambazo haziko kana kwamba zimekwisha kuwepo. So Jesus alipoambia waketishwe, aliletewa mikate kidogo, lakini alipoibarikisha, maandiko inasema waliweza kukula mpaka wakabakisha. Bwana apewe sifa. Kwa nini muujiza? Kwa nini muujiza kama huo ulitendeka? Ulitendeka ni kwa sababu mwenye alikuwa anautenda yeye ndiye Mungu, kwa maana Jesus was God, alikuwa ni Mungu. So alikuwa anataka kuwaonyesha mkiwa na imani ambayo niko nayo mtafanya kama haya. Kwa maana Jesus bado anawaambia atakayeniamini atatenda mambo haya na mengine mengi makubwa. So ndio uweze kutenda mambo haya, lazima utakuwa na imani ya Yesu. Bwana apewe sifa.
Maandiko inasema inakuja kwa njia gani? Romans chapter 10 and verse 19. So faith come by hearing and hearing by the word of God. Imani hii inakuja kwa kusikiza neno la Bwana. Blessed be the name of the Lord. Unaposikia neno la Bwana, imani hiyo ya kuamini Mungu ya kwamba ako na uwezo, ako na nguvu, inaumbika ndani yako. So hakuna vile sasa utaweza kusema ya kwamba mimi sina imani. Already wakati ambapo ulimwamini Yesu Kristo, alikupea hiyo imani ndani yako, inakaa ndani yako. Hakuna mtu hana imani. Shida ni kwamba wakati ambapo tunataka kufanyisha imani yetu kazi, tunaona shaka, na maandiko inasema mtu wa nia mbili ama mtu wa shaka hakuna kitu atapokea kwa Mungu. So hauwezi ukasema hauna imani, iko ndani yako. Shida ni kwamba haujaifanyisha kazi na hujaweza kutamka mambo kwa imani ambayo inataka ihappen katika maisha yako. Ni kwa sababu kama uliokoka, usiniambie hauna imani. Kwa nini uliokoka? Uliokoka ni kwa sababu ulimwamini Yesu. So mwenye ulimwamini, imani yake inakaa ndani yako. Hausimami sasa kwa imani yako, unasimama kwa imani yake. Bwana apewe sifa, kwa sababu ndivyo Paul alikuwa anasema kwenye kitabu cha Galatians 2:20, anasema, "I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me, and the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me and gave himself for me." Paul anasema nilisulubiwa pamoja na Yesu. Sio wanasema si mimi ninaishi sasa, ninaishi ni Yesu anaishi ndani yangu. Na bado wanasema siishi kwa ajili ya imani yangu, bali naishi kwa ajili ya imani ya Yesu Kristo. Hiyo imani ya Yesu Kristo ambao alikuwa anafanya kazi nayo wakati alipokuwa hapa duniani, ndiyo ninasema the faith of God. Bwana apewe sifa, ambayo anaambia wanafunzi, ambieni watu wakae chini wakaweze kukula. Wanafunzi wanamuuliza, utapatikana wapi chakula kama watu, kwa maana watu hao ni wengi. Yesu anawaambia waketisheni. Why? Anajua imani ambayo niko nayo ndiyo Mungu aliyokuwa nayo. Aliweza kuumba milima kwa hiyo imani, aliweza kuumba wanyama kwa hiyo imani, akaumba bahari kwa hiyo imani. Bwana apewe sifa. Nami nimekuja nikuambie, kuna mambo ambayo haijaumbika ndani yako, na mimi kwa miaka mingi umekuwa ukitembea na mashaka ya kwamba mambo haya nitaendaje ili niweze kuyapokea katika maisha yangu. Wacha nikuambie, imani iliyo ndani yako, kama utaweza kuifanyisha kazi, imani ni uoni utamke mambo ukiwa hauna mashaka. Wacha nikuambie, maisha yako yataweza kubadilika. Ni maanake maandiko inasema na pasipo imani haiwezekani binadamu akaweze kumfurahisha Bwana. Kwa hivyo katika maisha yetu, ikija unaonaga mambo hayafanyiki, ni kwa sababu imani tuliyonayo, it is not the faith of God, it is the faith of men. Na this faith of men inataka ione ndio iweze kuamini. Inayo kwa sababu mambo yale unataka uyaone yanaumbwa na imani ya Bwana. That's why katika maisha yako hakutapatikana change, lakini wakati utapokea imani hii ambayo maandiko inasema ya kwamba inaita mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekwisha kuwepo. You are going to call forth your destiny. You are going to call forth your healing. You are going to call forth your blessing by faith of God. Lakini kama hautapokea imani hii ya Yani you have received the same faith. Inakwambia, you shall declare a thing and that thing shall be established for you. Unajua mara mingi Bwana anasagaa nasi, lakini namshukuru Bwana kwa sababu ya Paul alikuwa anasema maisha ninayoishi kwa sasa sio mimi naishi, lakini Bwana Yesu anaishi ndani yangu. Inayo imani ambayo niko nayo, sio imani yangu ninafanya kazi, ina imani ya Yesu. Alikuwa amechunguza na akaona Yesu alikuwa upande vipi ambayo si lazima ione ndiyo iamini, si lazima iguze ndiyo iamini. Tomaso anasema lazima nione na niguze ndiyo niamini. Kwa nini wewe umekataa kutenda mambo katika maisha yako? Ni kwa sababu huenda ikawa imani ulionayo ni imani ya Tomaso, na ndiyo katika maandiko hakuna kitabu cha Tomaso, ni kwa sababu alikataa kuamini, maybe akakataa kupokea the gift of the Spirit, ni kwa sababu zinakuwa attracted na the faith of God. Katika maisha yetu ni lazima tuamini wapendwa, ya kwamba imani iliyo ndani yetu kama hatutaifanyiza kazi hakutapatikana njia katika maisha, lakini ukiweza kuamini, ni kwa sababu kuna watu wanasema wako na imani, lakini imani walio nayo hawaifanyizi kazi. Maandiko inakuambia declare like God, na itaweza kutokea. Si katika maandiko, in the book of Psalm 52, maandiko inatuambia na sisi ni miungu, kwa hivyo sisi ni watoto wa Mungu. Yesu wakati alikuwa hapa duniani alikuwa anasema namna gani? Alikuwa anasema mambo yale ninaona Baba yangu akitenda, hayo ndiyo mimi huwa natenda. Alideclare mambo ikawa. Akaambia wanafunzi, hata kama watu ni wengi wanaweza wakashiba kwa imani, akawapea provision by faith. Ni kwa sababu anasema mambo yale Baba yangu huwa ninaona ameyatenda, hayo ndiyo mimi huwa natenda. Anawaambia the faith I use, it is the faith of my Father. Na kwa sababu na sisi we have received Jesus Christ in our heart. Let us use the faith that Jesus had, the faith that believe before it is seen, the faith that we believe before it is touched. Receive the faith. Pokea imani hii ya kwamba utakuwa unajua niko na imani ya Mungu na sio mimi naishi, ninaishi kwa imani yake. Blessed be the name of the Lord. Imani hii ndiyo ukisoma Mark 20, maandiko inasema Yesu akaona mkuyu. Alipoona mkuyu akasema aende mara pale apate chakula. Alipokuta hauna chakula akautukana. Maandiko inasema asubuhi ya pili walipokuwa wanapitia ile njia, Pita akamwambia, unakumbuka mkuyu huyu Yesu ni ule ulilaani jana, umekauka toka mizizini. Yesu akawaambia, usisangazwe na jambo dogo kama hiyo, kama mtaweza kuwa na imani. Anaongelea juu ya imani ya Bwana, imani iliyo ndani yake, the faith of God. Anawaambia kama mtaweza kuwa na imani na msione shaka moyoni mwenu, hamutafanya kila nimefanya, lakini mtaambia mkuyu, ang'oka uende baharini, hakutakuwa na jambo la kuzuia. Ni kwa sababu mumeamini. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa anataka kuwafundisha habari za imani yake, the faith of Jesus Christ. Alilaani mkuyu ukakauka immediately. Ukiwa na hiyo imani, haijalishi ni mkuyu wa aina gani utakuwa katika maisha yako, utaunenea na utaweza kukauka kutoka mizizini, sio kukauka peke yake, utauambia hama. Anapoongea mambo ya mkuyu, anaongea juu ya hali za maisha, juu ya hiyo kukosa.
Juu ya hilo gonjwa lako, ukiwa na imani ya Mungu utasema kama Daudi ya kwamba sitakufa, nitaishi uhai, nishughulikie, niyatangaze matendo ya Bwana. Bwana hatatenda jambo mpaka wewe ukaweze kulitamka katika jina la Yesu. Tamka mambo yale unataka yaumbike katika maisha yako. Anasema kama utaongea na mkuyu na usione zaka, jambo hilo utalipokea. Kwa hivyo mambo yale yamesimama kama mkuyu mbele zako, kama utayanenea na uyanenee kwa shaka, na uyanenee kwa shaka, hayatotokea. Lakini ukiwa na imani ya Bwana unajuanga it is not I, it is not I, but it is God. It is not I, but it is God. Ndio Paulo anasema sio mimi naishi, imani niliyo nayo sio imani yangu, ni imani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Wapendwa, tuombe na tuambie Bwana atusaidie kuamini, kwa sababu already ametupea imani iko ndani yetu. Usianze kuomba ukiambia Bwana niongeze imani. Hapana, fanyisa ulio nayo kazi, kwa sababu already you have the faith of God. Ni zaka uko nazo zinakuonyesha it is like you have no faith. Ni zaka uko nazo zinakuonyesha it is like haiwezekani. Fukuza zaka kwa jambo moja, kujua it is not I, it is God. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo tukaweze kuamini na tuambie Bwana tuwasaidie imani hii yako
ifanye kazi ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu failure to do so, hakutakuwa na blessing katika maisha yetu. Imani, kama utatembea na imani ya watu ambayo inasema wacha nione ndio niamini, na kile unataka kionekane kinafanywa na imani ambayo umefukuza ndani yako, then hakuna siku utaona mimi, hakuna siku utaamini.
Anza kuamini before uone, anza kudeclare mambo ambayo unataka ya happen katika maisha yako
na utaweza kuyaona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana aweze kutusaidia na aweze kutuinua, ya kwamba tutapokea imani ya Mungu ambayo inaamini before iweze kuona. May the Lord bless you. May the Lord be with you. In Jesus' name.